Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bila shaka utakubaliana nami kwamba miaka ya hivi karibuni, ama tuseme miezi ya hivi karibuni, pamepungua sana zile safari za wasanii kwenda kufanya video Afrika Kusini. Mara nyingi sana sasa hivi utaona video nyingi za wasanii wa Tanzania zinafanywa na madirector hapa hapa nyumbani, mfano Hanscana, Traveler, Kenny na wengine, Jose na madirector wengine wa hapa Tanzania ambao kiukweli wanatoa quality nzuri sana ambazo sometimes ukiangalia mpaka unashindwa kujiuliza huyu aliyeongoza hii video ni South Africa ama vipi? Alafu mwishoni ukija kuangalia unakutana na jina la Hanscana, jina la Kenny, jina la Jose, jina la Traveler, unasema wow. Ukweli ni kwamba sasa hivi hizo safari zimepungua sana. Maana yake ni kwamba directors wa kibongo wamekaza, au sio? So nimeona niongee hili leo hususan kwa hii video mpya ya Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny ya wimbo wao Tetema ambayo imetoka. Ni video ambayo imeongozwa na director wa kampuni ambayo inaitwa Zoom Production ambayo ipo chini ya uongozi wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kenny ni director ambaye amelelewa, amejifunza zaidi kazi hii akiwa na Hanscana. Kwa hiyo ni kijana wa Hanscana. Wakati anafanya kazi na Hanscana, kazi yake ilikuwa ni color grading. Color grading ni ile process ya mwisho mwisho kabisa katika post production. Video imeshafanyika, kwa hiyo unaweka rangi vizuri. Kwa hiyo alikuwa anafanya hiyo kazi alipokuwa na Hanscana. Sasa baada ya kuwa amechukuliwa na Harmonize na kuanzisha hiyo kampuni ya Zoom, amekuwa director, full director. Kwa hiyo ana shoot na kufanya vitu vingine vyote. So amefanya video nyingi sana, amefanya video za Diamond kwa mfano kama Skomi, amefanya video kibao za Harmonize ikiwemo Paranawe na Ray Vanny, video za Ray Vanny, video za Mbosso, video za Lava Lava na wasanii wengine wa WCB. Kazi zake nyingi sana amefanya za wasanii wa WCB, na hata ile video iliyofungiwa ya Mwanza yeye vile vile ndiye aliyeongoza. Kwa hiyo ameongoza pia hii video ya Tetema, video ya ujio mwingine tena wa Diamond Platnumz na Ray Vanny baada ya kuwa wametoka kifungoni katika kile kifungo cha Basata ambacho kilitokana na video ya Mwanza na wimbo wa Mwanza ambao kwa mujibu wa Basata hauna maadili. Sasa nimeangalia hii video, nimekuwa impressed sana na uwezo generally wa yeye mwenyewe Kenny, lakini pia nikikumbuka jinsi ambavyo zamani haikuwa rahisi kwa msanii wa Tanzania kupata video ya aina hii hapa hapa nyumbani pasipo kumtumia director wa nje. Hawajasema hii video imeshutiwa wapi, lakini I'm very sure, ama nadhani kwa uhakika kabisa, kwa sababu aliongoza ni Kenny, imeongozewa hapa hapa nyumbani, imefanyika hapa nyumbani Tanzania. Popote pale ambapo itakuwa imefanyika, basi ni mkono wa Mtanzania ndio ambao umehusika katika kuongoza. Imegawanyika katika sehemu mbili, indoors pamoja na outdoors. Indoor maana ya video za sehemu ya ndani kama ni studio fulani, halafu nje vile vile, lakini na uhakika kwamba ni Dar es Salaam. Ukiangalia hii video, nadhani unaweza ukakubaliana nami kwamba miaka 4 ama 3 iliyopita haikuwa rahisi kwa director wa Tanzania kuweza kutoa quality ya aina hii. Kwanza ni kutokana na vifaa. Nafahamu kwamba kina Diamond wamenunua kamera yenye uwezo mkubwa kabisa ambayo ni Red camera, ambayo nahisi na nilisikia kwamba wameuziwa hiyo kamera na director ambaye alikuwa akiongoza video zao nyingi sana, ikiwemo Bado na kadhalika. Wa South Africa huyu mzungu ule, nasikia ndio aliwauzia Nicholas, anaitwa Nicholas, okay? Amewauzia hiyo kamera yao, lakini sio issue sana kwa sababu hata Hanscana pia nayo ni kamera ambazo pesa yako tu unaweza ukazipata popote pale, lakini hiyo ni kamera nzuri ambayo madirector wakubwa ndio wanaitumia, so inakuhakikishia kukupa top notch quality. So hicho, lakini pia idea, maana waweza kuwa na kamera nzuri lakini kama hauna uwezo unaishia kufanya video ya kawaida. So nadhani uwezo wa Kenny kutokana na kuweza kupata challenge za kufanya kazi na mtu kama Diamond ambaye amefanya kazi na madirector kibao, ndio maana ameweza kutoa quality kama hii ya video ya Tetema ambayo ukiangalia kwa wasiwasi unaweza uka conclude moja kwa moja kwamba aliyeongoza ni director wa South Africa, either huyo Nicholas au Campos ama wengine wakubwa ambao wamekuwa wakifanya sana video za Watanzania. So Color yake iko kali, angalia quality, angalia ile HD yake, angalia watu wanavyoonekana vizuri, nguo walizotumia. So kuna location kadhaa ambazo zimefanya video ishine, ambao sasa inakuja sasa ubunifu, swala la ubunifu wa wao wenyewe. Nafahamu kwamba Diamond na wengine vijana wake wa hapa WCB wana uwezo mzuri zaidi wa kudirect pia wao, kuwa na idea na mawazo. Kwa hiyo pamoja na kwamba Ken atakuwa ameongoza, lakini nafahamu kwamba idea pia zinatoka kwa Diamond na Ray Vanny, kwa sababu they are very creative na ni watu ambao wanapenda kushiriki katika kujenga mawazo. So rangi yake nzuri, nimependa ile location ya kwenye miamvuli. Kuna miamvuli ya rangi rangi imewekwa juu, kuna madada wanacheza pale afu wamevaa nguo zao vizuri zimematch. Kama kuna mabati mabati upande wa huku na huku na huku yamechorwa vizuri kabisa. Ile combination ya rangi zilizopo pale zimekaa vizuri, na sio kachumbari, ni rangi ambazo zimechanganywa poa na kufanya macho yako yapende kuona. So hiyo ni miongoni mwa location za kibabe kabisa katika video hii. Kuna location nyingine ambayo ni ndani hii, kuna gari limepakwa rangi moja. Nilikuwa naongea na Baby Sky, nilikuwa napata niko kwenye dilema kidogo kutaka kujua hii ni rangi ya aina gani. So akaniambia kwamba hiyo inaitwa peach, rangi fulani hivi ambayo ukiangalia haraka sisi ambao hatujui rangi unaweza kadhani ni pink, lakini kitaalamu wanasema inaitwa peach. So rangi hiyo imependeza vizuri sana, na kuna dada wengine pia wamevaa rangi kuendana na hiyo hiyo rangi ambayo ni background. Kuna gari hilo ambalo limechorwa pia hiyo rangi, waona hiyo location jinsi ambavyo imependeza. Lakini kuna decor moja amazing kabisa, kabati na vitu vingine vimewekwa nyuma, vimependezesha sana hiyo location. Halafu nyingine ni ile location ambayo Diamond ambapo vezi yake imeingia, yupo katika kiti halafu yupo katika maji, au sio? Hiyo ni ubunifu mzuri sana, nimeupenda kwa kweli. Ubunifu mzuri sana. Na hiyo hiyo location vile vile kuna dancers ambao wamevaa nguo nyeupe wakiwa wanacheza katika hicho chumba ambacho kimemwagiwa maji. Kuna effect fulani nzuri sana ambayo inazalishwa kutokana na scene hiyo. Moja kati ya scene nzuri sana. Lakini pia sehemu ile ambayo Diamond amevaa nguo nyeupe, macheni manini, nimependa jinsi ambavyo director alivyokuwa na zoom kutupa close up shots za saa, pete, meno ya Diamond, vitu kama hivyo. Zile close up shot cheni na vitu kama hivyo vimependeza sana jinsi ambavyo alikuwa na mix kwa pamoja. Kuna hiyo location nyingine ambayo pia ni my favorite kabisa ambayo nimeikubali sana, ni ile ambayo kuna kama corridor fulani hivi ambalo limetengenezwa, kuna rangi ya blue bahari, alafu kuna rangi pia ya njano, alafu nyuma kuna bulbs, tube lights zimewaka kama nne au nane kwa huku na huku, zimependezesha vizuri sana hapo sehemu. Lakini pia Diamond zile nguo ambazo amevaa kama njano hivi, kuna dada wako pale na wenyewe wamematch vizuri sana na nguo ambazo amevaa. Location ambayo unaona akili kubwa sana imetumika katika hilo. Na lingine, na location nyingine kuna ile ambayo wako katika sehemu kama nyeusi hivi, halafu kuna madada wamevaa suruali nyeusi pamoja na mashati meupe, takriban kama madada 15 hivi wapo na Ray Vanny, alafu walivyojipanga kama triangle hivi, pembe tatu. Nice idea nzuri sana pia ya hiyo location. Lakini kuna location hii ambayo imezua utata pia, ambayo wengi huko mtandaoni, baadhi ya watu nimeona baadhi ya pages zimesema hii ni idea ambayo director ameiga kutoka katika video moja ya rapper wa Marekani anaitwa Tyler the Creator. Ile location ambayo wapo katika uwanja wa ndege, nyuma kuna ndege imepakiwa, halafu dancers wengi takriban 20 wamevaa kofia nyekundu, tisheti nyeupe pamoja na suruali nyekundu, wakicheza pamoja na Diamond pamoja na Ray Vanny. Hiyo ni location, pamoja na kwamba imekuwa inspired na hii video ya Tyler the Creator, naweza kusema kwamba ni miongoni mwa scenes ama sehemu ambazo zimevutia na kupendezesha sana hii video. It's all about being inspired, inspiration na vitu kama hivyo. Wengi sana madirector siku hizi wanakuwa inspired, wanaangalia video zingine. Well, sio kitu ambacho naweza kuki-recommend ama kumpa nguvu sana director aendelee kukitumia, kwa sababu ndo hivyo, baadhi ya watu hawaelewi hii, wanaona kama vile ni idea ya mtu mwingine, kwa hiyo wanapunguza ile heshima kwa kazi ambayo amefanya. Lakini pamoja na kuwa Amekuwa inspired na hiyo kazi ya Tyler the Creator, bado ule uwezo wa kuifanya location kushine kama hivyo bado ni uwezo binafsi wa director ambaye ni Kenny, ambaye sio siri sisi kama Watanzania tunatakiwa tujivunie kwamba leo hii tuna directors hawa wakali ambao wanaweza kutengeneza video zenye kiwango cha kimataifa ambazo zamani tulikuwa tukiona kwamba madirector pekee wa South Africa ndio walikuwa wanaweza kuzifanya, lakini leo hii Mtanzania mdogo kutoka Tanzania ameweza kutengeneza video kama hii. Nadhani ni hatua nzuri sana. Kwa hiyo mimi nimpe pongezi kubwa sana Kenny kwa kazi hii. Naona anazidi kuimprove. Kuna mtu mmoja ambaye pia ni director nimeona ni katika Instagram amesema ameji outdo mwenyewe, yani amejizidi mwenyewe uwezo ambao alikuwa amefikia, amejizidi zaidi. Unaona, kwa hiyo ni kwamba anazidi kushindana na kazi yake mwenyewe. Kila siku anazidi kukua na kuwa director mzuri na kuwa director bora, na naweza kusema kwamba Tanzania tuko pazuri sana kuona kwamba director wana uwezo mkubwa kama huo. So wewe una mtazamo gani? Nimeona nichambue video peke yake kutokana na upekee wake, lakini wewe vile vile nataka nisikie maoni yako. Una mtazamo gani kuhusiana na video hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.